Mmiliki wa mashamba yanayosadikiwa kuwa na madini ya dhahabu Nkwiwa Mang'ombe maarufu MZEE Ngereja na mchimbaji wa madini hayo kwa muda mrefu anasimulia namna madini yalivyomtoa kimaisha na kunufaisha jamii yake kufuatia neema hiyo iliyoletwa na Mwenyezi Mungu, huku akitumia nafasi hiyo kuiomba serikali isaidie wachimbaji wadogo vifaa.
Watanzania, mimi shughuli zangu za uchimbaji mdogo mdogo nimechimba, nimejenga nyumba za kulala, na mshukuru Mungu na jamii iliyonizunguka. Nimesaidia shule, nisaidia pale kujenga darasa pale tuliwasaidia. Swala la pili, nimejenga hospitali hapa Busulwangili, tawi la Busulwangili hapa. Saa tatu nimejenga kanisa la Roman Katoliki. Nne, nimejenga ofisi ya serikali ya kijiji na mambo mengine madogo madogo ya jamii iliyonizunguka. Uchimbaji wetu mdogo mdogo, mikakati mikubwa sana sana hatuna, kwa sababu sisi tunatumia nguvu na kufunga matimba, hatuna kifaa. Labda serikali kama ina nguvu, tunaiombe tusaidie, tuletee kifaa, ndio na sisi tupande kwenye kiwango za uchimbaji hata wakati. Basi mwaka 92 nikanunua mashamba kijiji cha Ndara karibu na Shilela, nikakaa hapo miaka 12. Nikahamia tena hapa nilipo Busulwangili mwaka 2002 mpaka wa leo niko hapa. Waziri wa madini nilichomuomba, sisi wachimbaji wadogo wadogo atuangalie, na mama yetu Samia atuangalie, atuinue kidogo, angalau na sisi tupite kwenye uchimbaji wa kati, kwa sababu nchi yetu ina madini lakini kifaa sisi hatuna. Wachimbaji na wakulima wenye mashamba, shamba lake likipatikana na madini, anataka aongee na serikali mpe mwongozo wa kufanya kazi, aelewane na serikali imwelekeze, pita hapa na hapa, atafanya kazi vizuri. Ila sisi wa Tanzania tulipe mapato kama Ngereja.
Endelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili uendelee kupata habari mbalimbali, nasi tunaendelea kuzitafuta na kukusogezea karibu. Kutoka hapa halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Amisa Musa, Mohab TV.